Tayari tunazungumzia usawa wa kijinsia. Kuna mama zetu hapa ambao wamefanya kazi kubwa tangu uhuru, na hawa dada zangu ambao ndio
Anakuja sasa.
wanakuja, wameshafika, ndio wanaendeleza jukwaa. Kwa tayari tunazungumzia hapo usawa wa kijinsia, au sio kijinsia, usawa wa kizazi kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia, lakini lazima tuliendeleze katika jamii yetu kwa ujumla wake. Usawa wa kijinsia uwepo, lakini pia kwa kuangalia historia yetu tulikotoka, lakini pia na mambo yaliyopo sasa hivi, changamoto zilizopo, mambo ambayo dada yangu pale anayafikiria pengine ni tofauti sana na mama yangu baadhi ya mambo, kitu gani kizuri, kitu gani kina hivi, approach jinsi ya kudili na mambo. Lakini tukizungumza tuwe pamoja katika hili, tuhakikishe kwamba majukwaa haya ya kiuchumi yanafanya kazi vizuri, ili hiyo nia ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto za kiuchumi, umaskini ambazo zinawakabili wanawake wa nchi zinaondokana, basi zisaidie kuleta ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Wakati mwingine watu wanakuwa na wasiwasi. Sasa wanaume wanasema, sasa huyu mama akishakuwa na kipato sitaleta shida nyumbani, utakuwa ataleta ujeuri. Hizo ni hisia potofu tu. Mtu kama ni jeuri ni jeuri tu, awe nazo hela au hana, ni jeuri tu. Na huyu anaweza kuwa mwanaume ambao wanaume tunakuwa nao wakati kwamba wanawake wakiwezeshwa itakuwa shida. Ni woga tu usiokuwa na maana. Lazima tushirikiane wote ili kuhakikisha uchumi wa kina mama unakuwa. Na uchumi wa kina mama tunazungumzia uchumi wa kaya, maana yake ustawi wa familia, maana yake maendeleo ya familia yote ya kijamii, ya nini na nini. Mnajua tulikotoka. Tunapozungumzia sijui ustawi wa jamii, kuna mama amefanya kazi huko ustawi wa jamii muda mrefu, anajua tulikotoka, tuko wapi. Lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo na nyie wenzangu tunaotoka wizarani, msije mkasema mkasubiri niwakumbushe. Hilo tumelipokea, tunaenda kulitekeleza.
Kuwa mwalimu Morogoro, afisa elimu wilaya ya manispaa ya Morogoro. Nikagombea ubunge mwaka 1985, na katika kipindi hicho mwenyekiti na katibu wangu nilikuwa mwanamke pekee wa kuchaguliwa kwa kipindi hicho 1985 to 2000. No, 85 to 1990 nilikuwa mwanamke pekee wa kuchaguliwa. Na nakumbuka baada ya kuchaguliwa tulikuja hapa, tulikuwa hapa Karimjee. Walikuwepo akina mama waliogombea nafasi za ubunge, kina mama Lila hapa, kupitia jumuiya za TANU za CCM. Sasa mimi ndio nililetwa hapa chemba hapa kuja kuhesabu kura zao. Kwa hiyo hapa nilipofika nakumbuka 85, nashukuru Mungu. Lakini pia nashukuru niliteuliwa kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara wakati wa marehemu Mheshimiwa Mkapa kwa miaka 5. Then nikateuliwa wizara ya, wakati huo ilikuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto.
Leo tunaweza tukasema kwamba hapo katikati kidogo palikuwa pamefifia kwa sababu unawaona kwamba waanzilishi wamekuwa ni watu wa umri mkubwa, na kwa hiyo lengo kuu la sasa hivi ilikuwa ni kukifufua upya na kukipa nguvu na kuweza kuchukua yale ambayo wao walikuwa wameyafanya na kuyaboresha zaidi, lakini pia kuchukua ule uongozi na kuupeleka kwa vijana zaidi. Na ndio maana unaona kwenye secretariat kuna vijana pia wanashughulika na swala hili la asasi hii. Na asasi hii kwa sasa hivi tunaweza tukasema ina hadhi maalumu ya Umoja wa Afrika, yani African Union, yani ni specialized agency wa African. Tunashughulikia masuala ya jinsia kwa maana ya haki za wanawake na watoto na hasa wa kike. Lakini pia sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni kama walezi wa sisi pia, kwa sababu ni sehemu ya wale wadau ambao wao wanawaangalia.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao na katibu mkuu mwaka jana kama mtendaji mkuu wa wizara. Tunapokutana naye tunajadili mambo ambayo tulikuwa tunayo wakati huo, labda tulikuwa tunaona kama ni changamoto au mapendekezo yetu, na sasa hivi sasa tulivyokaa leo tunajaribu kuyapitia upya yale ambayo tulikubaliana nayo, tuone tumefikia wapi, pale ambapo tumekwama tutengeneze way forward. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa yale ambayo tuliyokubaliana nayo na pia kutoa taarifa ya utekelezaji wa sisi kama asasi.